Tumerejea, hii ni Chill na Sky na unatazama kupitia ST Bongo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Loui. So, kabla tujarudi nyuma kabisa kumfahamu kijana Loui, enzi za shule na mambo kama hayo, nataka nikuulize na utupe ufafanuzi katika posti moja uliiweka ambayo ilizua mjadala positive kwa sababu ulikuwa uliongea kitu cha msingi sana.
Yeah.
Uliongea kuhusiana na ukosefu wa tuzo, jinsi ambavyo una moja kati ya vitu vinavyokwamisha sisi kwenda mbele, au sio?
Yeah.
Na ukasema kwamba tuna fan base yetu ya ndani isitudanganye kwamba tuko vijui, tukitoka nje ni aibu. Hiyo research yako ulionaje ulipotoka nje?
Mi naomba kwanza niweke vizuri, naomba nisinukuliwe vibaya kwa yote ambayo atakuwa na mtazamo tofauti.
Yeah. Yeah. Okay.
Naposema kwamba tukitoka fan base yetu ndani isitudanganye, tukitoka nje ni aibu, ni point ya kwamba mi huwaga naongea vitu ambavyo tayari vimeshaonekana. Kwa mtu yeyote ambaye atakuja ataelewa kitu ambacho ninakiongea, ataelewa namaanisha nini. Unajua kipindi cha nyuma, miaka kama 7, 8, 9 iliyo nyuma hapo, kulikuwa na tuzo hizi za Kili Music nini nini nini, vitu kama hivyo.
By the way, zinarudi, so good news hiyo.
Ehe, yeah, zilikuwa hizo na nini.
Ehe.
Kwa sasa zile tuzo ni kipindi nakuwa nafuatilia muziki, mabrother wakina Juma Nature, kuna makundi fulani fulani, wanaume TMK, wanaume halisi na nini sijui vitu kama hivyo. Ma DJs walikuwa wengi, ma presenters, waigizaji. Kipindi kile hata kama tuzo ndio zilikuwa zina dosari zake na makosa yake, lakini tuzo zilikuwa zinamfanya mtu aamini kwamba if I work hard, if I put it to work mwaka huu nikifanya hivi na hivi na hivi naenda nikafika kwenye tuzo. Hata kama alikuwa anafanya kazi mpaka hapa ili afikie tuzo, akikosa ile tuzo, yeye mwenyewe ajui kama amejifanyia steps kadhaa kwenda mbele. So ile ilikuwa inakupush wewe mwenyewe bila kujua kama unazidi kuendelea mbele. Imagine kungekuwa kuna tuzo mwaka jana, mwaka juzi, wasanii wangapi wangetoka, wangapi wangekuwa elevated kwenda hivyo. Ukiangalia wenzetu Nigeria wana tuzo nyingi sana, wana Headies, wana matuzo mengine mengine.
Yeah.
Unaweza kuona hata kama Burna Boy ana show labda London, anamchukua wasanii wadogo, Ruger anakuja, Rema, nani. Sio kwa sababu tu, yani sio kwa sababu eti wanataka tu kwenda kutangaza muziki wao. They have love na wanajua kabisa mimi nikienda London, in platforms za madogo wengine wanaweza kaenda kujulikana kule. Kwa hiyo wakina Ruger wakienda kule wakiperform wanapata ile experience. Una okay, London kuko hivi, aha, so this is how we do it. So mtu kama Ruger akienda kule akishafanya hivyo, next time akitoa nyimbo anakuwa na ile, unajua, anakuwa na ule moyo kwamba yo, mimi naenda hapa London nitafanya hiki, this time around nataka nifanye ngoma fulani hivi. Sababu sikashaenda kapanda stage moja na Burna Boy, mtu ambaye ana achievements nyingi, anakuwa na ile kitu kama hicho. So kwangu mimi nilivyoongea hivyo, Tanzania I don't see that. Tuzo hizo sizioni. Tulianzaga shows hizi festivals hapa na pale, sasa hivi you don't hear them. Yani kile ambacho tutasikia tu Kahama show fulani, si sehemu fulani sikukuu, yani inakuwa kama nchi na watu milioni 60 na kitu, lakini hawa watu milioni 60 wanakuwa satisfied vipi na huo muziki?
Yeah.
Sasa watu milioni 60 hatuwezi tukawa tunawatolea tu nyimbo YouTube, tunapata followers milioni 3, milioni 4, tunapata likes tukipost picha, tunafanyeje? Then tukitoka hapa tukienda nje tukiperform kwenye ukumbi zetu huko, unakuja watu 30, 40. It doesn't make sense. Although yeah, it makes sense kwa sababu inamfundisha ule mtu ila akirudi akaze.
Yeah.
So kwangu mimi ile inaniuma sana. Kwa hiyo ninavyoona vile mimi na mimi najipicture katika ile ile engo ambayo yeye jamaa yupo. What if na mimi ninafanya hivi, what if nikafika kule na mimi nikawa hivyo. Kwa hiyo nikaona aha, wasanii wetu hao wakubwa wakianza tu kupush, wakatokea na wengine wakapush tu, at least tukaenda, watu wakaenda utu wakajaza kama vile wenyewe. Basi na sisi huku chini lazima tuwe na ule moyo tuseme yes, na sisi inawezekana.
Okay.
Nilikuwa nawaza tu what if tuzo zikarudi, na sio tuzo moja, sio tuzo hata 4, 3, zikarudi hizi tuzo.
Yeah.
Mimi hata kama sipopata hiyo tuzo forever in my life, lakini at least kuna ile heshima kwamba Tanzania kuna 1 2 3. You see right now ni kwamba tunafanya mziki kama piano ina bengi hivi watu tunarukia, tunaenda. Sio mbaya.
Yeah.
Sio mbaya kama unajua kama sasa nikipiga mapiano hapa, nikipiga selema hapa itaenda itahit, basi fanya.
Kama unaona kabisa wewe unafanya tu ili mradi tu maisha yaende, yeah, it's okay pia. Lakini being honest ni kwamba tunahitaji sana hivi vitu kwa motivate, kutumotivate sisi, kwa sababu mimi the journey ambayo mpaka nimepitia mpaka nakuja kukutana na Legacy.
Yeah.
So kitoto mzee, yani uko chini, moto wake uko chini. Yani moto wake uko chini na ujua, ndio maana nikapata hadi uchungu kuongea vile. For real.
Umeshaandaa speech ya siku ukipanda umetajwa tuzo fulani?
Speech ya. Hiyo speech ya no, yani si kama zile ukiandaa, yani unapoandaa speech unakosea. Yani ukifika kinachokutoka kichwani ndio hicho hicho, you have to speak it.
Maana naonaga kuna nani Drake na nani alishaandika kwamba anafikiria ile Grammy speech na nini, kwa sababu unajua ni mafanikio makubwa sana kupanda pale kwenye stage alafu umepewa recognition kama hiyo.
Yeah, speech.
Ni kweli, kwa sababu msanii kama yule alifanya vizuri, categories za msanii bora, wimbo bora wa mwaka na nini zilikuwa zinakuhusu sana.
Yeah, for real.
Hennessy najua ingepata nominations nyingi sana.
Yeah, ingenipa vitu vingi.
Yeah, so ina make sense na ina certify watu kwamba okay, huyu jamaa mwaka 2022 aliondokaga na title hii, unaibeba, sio?
Yeah, for real.
So ina make sense.
Yeah.
So Loui, wewe jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Louis.
Oh, okay.
Louis Vincent Louis Mbulu. Chukua jina la babu yangu. Yeah.
Kutoka Iringa.
No. Sisi ni watu wa sema kwamba chimbuko letu sisi ndio. Unajua bwana, hizi nchi zetu hizi watu vita vita wanakimbia na nini. Yeah, kwa hiyo Mbeya, mimi na asili ya Mbeya na vile vile na asili ya Katavi huku Rukwa huku Mpanda, ya kitu kama hicho.
Okay. Na umekulia wapi zaidi?
Mimi nimekulia Ubungo, Dar es Salaam.
Oh.
Nimekulia Ubungo hapo kuanzia chekechea la kwanza la saba, form 1, form 6, first year mpaka last year degree. Nimemaliza fresh hapa hapa Dar es Salaam hii, lakini mimi ukiniambia nimezaliwa wapi, mimi I'm proud kusema Mbeya.
Bontown kabisa wewe. Ah.
You know, yeah.
Okay. Okay. Sawa. Na enzi unasoma ulikuwa hivyo hivyo mtundu mtundu, nyimbo Unyamwezi na nini? Au
Ukisema mtundu hapo sijaelewa.
eh?
Mtundu, yeah. Naweza kusema yeah.
Si haya mambo yako kusikiliza nyimbo za mbele, Omarion, Chris Brown, nani?
Ishasumbua sana wazazi.
Aha.
Sumbua, sasa imetusumbua sana. Uzuri yani mimi nimelelewa na mashangazi na baba zangu wadogo.
Ah.
Wazazi wangu mimi bahati mbaya washafariki muda.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimelelewa na mashangazi. Unajua mashangazi. Utaishi nao hivi, utafanya nao vile, watakupiga, utafanya, lakini ndio vile. Yaani mimi nilianzaga tu kupenda nikuona Usher Raymond kwenye TV vile ana shake na slide nini, Chris Brown. Yaani wale, naweza nikasema yani wale mimi siku naja kukutana na Chris Brown.
Eh.
Yaani nitaambia tu ajue, hata kama hatanisikia nitamwambia bwana mzee, wewe ndio umefanya mimi mpaka niwe hapa. Kwa sababu yani nilikuwa nikimuona vile, unajua utoto, unaweza ukamuona Spider-Man anapaa unatamani upae.
Okay.
Sasa mimi yani mimi kama mtoto sikupendaga hivyo vitu. Mimi nipendaga tu muziki. Nikiona Chris Brown vile ndio vile vilivyoanza kunipush tangu shule na shake na igiza nafanyaje. Yaani nilikuwa hivi hivi unavyoona ndio hivi mpaka ukubwani. Yeah.
Okay. Na bila shaka nyimbo zao ulikuwa unazikariri.
Inoma.
Okay.
Sana sana.
Oh yeah. Na katika kipindi gani sasa ukaanza kuchukulia muziki serious?
2009. Bro, ukizungumzia miaka 2009, miaka 13 nyuma. 2009 ndo nikaanza sasa kwenda studio, napewa hela za pocket money shule, boarding na save, nikirudi na pay studio. Na hivyo nyimbo mbaya, si kuimba, sijui key, sijui chochote. Yaani mimi sijazaliwa najua kuimba. Nimeanza tu kujitafuta mwenyewe, mazoezi na nini, mazoezi na angalia naimba vile, sijawahi kwenda shule ya muziki wala kupiga nini. Sijawahi kuwa na mwalimu wala mtu kunielekeza. Hata studio nilikuwa sielekezwi. So yeah, kwa hiyo kaja tukanikuta kwamba okay, nikaanza kuadapt na nini miaka yote mpaka mwaka jana ndo dunia sasa ikaanza kuona kumbe kuna huyu dogo, kuna hivi basi.
Ni wasanii gani ama producer gani umehasa nao?
The producer wa kwanza Dave McCord.
Oh.
Yeah, ukisikia Dave McCord kile ne, yey.
Yeah. Mshikaji wake sana Jinako.
Dave McCord ndo mtu wa kwanza ambaye nakumbuka 2014 tunaenda pale. Na nimeenda pale Dave McCord ananisikiliza, ananiambia mdogo wangu kuimba hujui lakini nitakusaidia.
Okay.
Na hivyo tukafanya fanya, na ni mtu ambaye alikuwepo kwenye launch yangu ya EP, akaniona tu hivi, da, umeniibia msanii wangu.
Ah.
Yeah, so
Kwa sababu amesota na wewe.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo unamtaja mmoja kati ya watu wamekushape, sio?
Yeah, ameniweka katika kitu yeah, kawa poa sana.
Okay. Na ulipomaliza form 6, umesoma shule gani?
Nisoma Nyerere High School, Migoli huko. Mtera huko kama unataka kwenda Dodoma, hiyo njia ya
Ah, okay. Haukuwa na ndoto za kuendelea?
shule. Niliendelea.
Chuo?
Yeah, nilichaguliwa, ukimaliza pale kuna zile applications mna apply. Nataka kwenda chuo gani, nachagua hapa. So unajua mtu mshasoma. Mimi nimesoma EGM.
Okay.
Chagua pale, nikaandika vyuo vyangu pale, nikaandika sababu nilikuwa napenda sana accounts. Nimeingia pale nikaandika IFM, nikaandika CBE, nikaandika na vyuo vingine vingine Mzumbe. Bahati nzuri tukachaguliwa IFM. Tukaenda pale first year, second year, third year pale. Sasa mbona huku chuo huku mbona sio kwangu? Unajua yani kuna kwamba unazidi kukua yani first year, second year.
Ah.
Sasa nikasema sasa third year ningemaliza tu hapa. Piga CPA nimalize. Lakini nikaaminigi tu, nitafanya I'm going to make it through music tu. So yeah.
Kwa hiyo uliacha mwenyewe?
Mwenyewe tu kata mtafaruku mkubwa sana nyumbani, wazazi na nini.
Yeah, sure. Ni ngumu sana. Mashangazi walimind yani.
Hey, hawakuelewa.
Sema huyu mtu vipi?
Mix watu wanataka kufukuza nyumbani na nini, lakini mwisho wa siku wengine wakawa wanasaidia, mwacheni, mwingine ngoja tuone, mwingine "Ah, ndio vizuri, sisi wenyewe tupo mtaani, unajua zile kila side. Ila sasa hivi ni kwamba I'm very proud kwamba at least nikirudi nyumbani they understand, unajua yani watu wanaelewa kwamba sababu ni familia ya wasomi. Yaani ni ngumu sana ukutane na baba zako wadogo, mashangazi wote wamesoma vyuo, alafu wewe unaimba.
Ah.
Ah! Lakini yeah, right now they understand,
Na wanakusupport.
sana sana, big supporters yani sana.
Okay. Katika yote uliyoyafanya, kitu gani ambacho kilikusurprise au kuaba kwa mtu ambaye ukagundua anakufahamu ama amekusikia au anapenda unachokifanya, mkubwa kabisa, big surprise kwako ilikuwa ni ipi?
Khaligraph Jones.
Ah.
Yo, Khaligraph Jones aliamka tu asubuhi, Insta story akaandika mad vibe, nilikuwa ngoma kona, akaandika akaweka tu Insta story.
Aha.
Nikauliza kwa sababu na my manager mmoja ambaye yupo Kenya, nikamwambia bro, kuna kitu mmefanya? Akaniambia hamna. Ningefanya kitu ningekwambia. Nikauliza hivi, nikaambia hamna kitu. So and I was like, yeah, unajua yule ni mshikaji ambaye yani ukisikiliza marapa Afrika kwa kweli watu wana rap, kina Sarkodie wana rap, watu wana rap ndio kina Nasty C, lakini Papa Jones akiingia akirap kwanza na ile attitude fulani unajua.
Noma sana.
Yeah, so kwangu mimi ilini surprise sana ile. Tanzania hapa wapo ambao unaona Insta stories lakini hawezi ku like wala ku comment wala kufanyaje, wapo.
Yeah.
So that means kwamba watu wanaweka jicho wanakuangalia, so they are counting on you in somehow.
Okay.
Yeah.
Your biggest collabo Tanzania na your biggest collabo Nigeria. Nani? Moja moja tu. Your dream, una dream kufanya na nani?
Ah. Nigeria, ah, I say hapo unanifungisha moja moja.
Moja moja tu yani.
Nigeria probably go for Wizkid and yeah, Wizkid sababu muziki wangu 60% unakuwa influenced na Wizkid sana.
Okay.
Yeah. Yani Wizkid nikimsikilizaga tu hivyo, yani lazima nikimsikiza nyimbo lazima nipate tu idea ya kurekodi kitu fulani. Tanzania hapa, Tanzania, it's just Diamond Platnumz. Watu wote wanafanya Rayvanny, Marioo na nini na nini, lakini yo, speaking about, musically speaking about a person ambaye ukiona post zake, ukiona nini zake, ukiona vitu ambavyo anafanya mziki anafanya, oh, watu wanaongea, yeah, nyimbo mbaya, people always talk. Lakini ni mtu ambaye ana mindset tofauti, very different attitude, unajua. So mi kwangu mimi ndio hicho kitu ambacho nafuata, vingine mimi I don't care. Mimi ni hicho tu, Diamond Platnumz Tanzania, Wizkid Nigeria.
Okay. Now of course pia kama ulivyosema mwanzoni kwamba ni yeye ndiye aliye influence Legacy kuja hapa. Kwa hiyo I think kwenye profile yako ni mtu muhimu sana kwamba pengine tusingekuwa na Loui hivi karibuni.
So sana sana yani sana sana, yani huenda yeye ajui huko, unajua huenda sio mimi tu, kuna wasanii wengine pia. So Afrobongo imezaliwa, yeye ajui kwamba unajua sasa sana babu ameenda, labda babu yangu alizaa zao kwa wapi, lakini ana wajukuu, wajukuu wengine hawajui. Ndo kama ilivyo sasa, ameenda kuinfluence vitu ambavyo vimekuja kutuunda sisi huku, ila yeye hajui. Ila ni kwamba Hennessy ilivyotoka alimwambia S2Kizzy, ah, dogo mbona kama dogo, unajua, so yani kuna mdomo wake nipo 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 yani hivyo. So I'm just praying kwamba Diamond anaweza akaona hii someday, akaona da, yo, there's something with this kid, hata kwenye coming album, sasa tukapita tu hata two verses kwenye album, that's hiyo itakuwa very big blessing.
Yeah, sure. Yeah, sure. Oh, nice. Hivi Hennessy aliproduce nani?
S2Kizzy.
S2Kizzy. Siku hiyo aliamkaje huyu bwana mdogo? Maana aliua kweli. Nyimbo nyingi kafanya yeye kwenye EP yako.
Yeah. Kuna pia karibia ya nne, mmoja ndo kafanya producer wake mdogo.
Okay. Na hizi zingine nani zaidi ambaye anazifanya?
Hizi nyingine ni yeye na mix watu kutoka Nigeria, kutoka wapi, kutoka wapi.
Unazorekodi?
So yeye anataka kumix sounds sana.
Aha. Na vibe sana na S2Kizzy, eh?
Ni mwanangu. Yaani kabla hata ya Loui huu unauona, tulianzaga wote huko maisha na nini kabla hajatoka.
Yeah. Way back, hebu tupe story na S2Kizzy.
Way back.
Napenda kusikia. Kumbe ni mwanao huyu kwenye msoto.
S2Kizzy ni mtu ambaye tulikuwa na ile mentality wote sawa. Toka Mbeya tumekuja, naweza nikasema yeah.
Ulikuwa unafahamiana naye tangu Mbeya?
Yeye alikuwa anasoma Morogoro hapo Kwiro. Mimi nasoma Iringa. Mimi nenda jeshini, yeye hajaenda.
Okay.
Kaja huku tumekutana Kinondoni kwenye kibanda. Bro, nikwambia studio yetu ya kwanza tumetoka kwenye ilikuwa inaitwa Skeleton. Kipindi S2Kizzy inaitwa S2K.
S2K.
S2K. Na picha fulani ambazo ninazo S2Kizzy. Ai bana. Ndio kidhaa kwa hiyo ya kipindi hicho tukakutana na nini tukawana S2Kizzy huyu alikuwa yaani sio mtu ambaye anaweza kukupiga beat Kiswahili. Akisikiza wakina Mustard on the beat kipindi hicho, Unyamwezi ndio sasa ndio ilikuwa sisi ndio. Yani ndio yani ni culture, yani kwamba hataki kuimba Kiswahili. S2Kizzy akapataga chance akaendaga nani akutana na Country akampeleka Switch, kana OMG kina Lunya pale, ndio hivyo S2Kizzy akaanza kublow. Interviews wapi, mimi bado niko street. S2Kizzy kabla anambia mwanangu usiwaze. Tutatoka tu. Kafika kipindi S2Kizzy naye akaanza kuingia ule pepo, anambia mwanangu hivi Kiingereza tutoki. Tuimbe Kiswahili, Kiingereza tutoki, tuimbe Bongo Flava hivi kama za watu wengine. Kaja tukachanaga tukarudi hivyo. Yaani ni wana ambao tunaenda back and forth hivyo.
Oh yeah.
Mpaka siku angoja kumwambia mwanangu, yo, I'm having this deal na these guys kutoka US wana hivi, njoo mwanangu. Njoo tukae mezani tuunde, nataka EP yangu iproduce wewe. Kwa hiyo yani nilifanya for love, unajua ile kwamba I'm doing this for love, kwamba nafanya ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya mwisho.
Yeah.
Ukisikiliza ile Lights on Me EP, sikiliza bro, ukipata time just listen to the song. Ipo katika platforms, ipo Spotify huko, Deezer na kwingine kote. Ukisikiza utaelewa kabisa, unaona sasa hiyo ni muziki. Ukisikiza NS unasema kabisa this is music.
It's a banger mzee.
Yeah.
No doubt.
Yeah.
No doubt. Ni kweli kabisa. So I can imagine siku moja mmefanikiwa sana na S2Kizzy, si mtafanya party, si mtafanyaje kukumbushia misoto mlioipitia, lakini nafurahi kwamba mpaka sasa hivi mko hivi, kwa sababu wengine huwa wanabadilika wakitangulia.
Sana sana sana.
Yeah.
Yeah, plans ziko nyingi na nini, tunaongea vingi sana mwanangu, tunaongea vingi sana.
Okay.
Yeah, most of the time unakuta mimi nikipost picha zangu, mimi nikiwa studio nipo na S2Kizzy. Nikiwa studio nipo, tunafanya sana nyimbo, tunarekodi sana na tunashauriana hivi, nyimbo ikiwa mbaya anaambia straight, unajua. Sio mtu ambaye ata vibe, ambia mwanangu hii sema hii chorus. Ana kitu chake moja, yani ukiona tu anakaa sema hii, ujue hapo sio kitu.
Na inabidi uheshimu hiyo.
Sema yani uzuri ni kwamba sikio.
Analo eh?
Yeah, na sikio. Na kitu kingine nataka niliweke hili wazi. Ukimwona S2Kizzy anaimba, ujue yule ni mimi. Yaani sisi tulibadilishana tu vitu.
Oh.
So umeelewa? Sikio la muziki ujue hii ngoma kali, S2Kizzy ana sikio baya sana. Anaweza akasikia tu hivi sikio, ana mkono mmoja wa hit. Yeah, sana. Ila ukimwona S2Kizzy anaimba, yani chochote kinachokiimba, anatungia watu wote nyimbo, anatungia watu wote nyimbo. Unajua kabisa, unajua yule hiyo ni mimi. Yeah, sana.
Ulimuinfluence upande huo.
Sababu yeye alikuwa haimbi, anaimba kaswida kaswida, nikamwambia Wanyamwezi wanaimba hivi.
Okay.
Kwa hiyo tangu kipindi hicho, S2Kizzy akiimba tu humu. Yeah.
Interesting. Hivi ndio vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvijui kuhusiana na wewe.
Yeah.
Okay, na of course ndio maana halisi ya Chill na Sky.
Yeah.
So plan zikoje? Album bila shaka inasukwa, sio? Au?
Naweza nikasema albamu yangu mimi, unajua albamu ya Burna Boy
Twice as Tall ama ile ya African Giant.
No. The African Giant.
Eh.
Ni kama una play nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya mwisho, yani you no skip songs. Yeah, that's my album, that's how it's gonna be. That's how it's gonna be. Kwa sababu nyimbo ambazo ninazo, nyimbo ambazo na record, kama management yangu tu wenyewe wanaonisimamia wanashindwa, yani nyimbo ipi itoke, tunachanganyikiwa tukisikiza hii kali, play ile au itoke hii, tunachanganyikiwa. That's why unaona kama kuna gap, magap fulani, sio nini, yani kwa sababu ngoma ni nyingi ndani. You know, I will invite you hata siku usikilize.
Yeah.
Yeah. Siku ukae tusikilize ngoma. What I'm saying.
Yeah, sure.
What I'm saying utakuja.
Ni experience unachokisema.
Yeah. What I'm saying utasikiza utasema yeah.
Yeah.
Okay, yeah. Wewe mwenyewe utakuja kufika point utasema da, yo. Tutoe ile au tutoe ile au lakini tutoe tu, unajua ndio mwisho siku inakuwa hivyo. So yeah, my album, yeah, soon coming. I don't want to say more about that kwa sababu yeah, we still on a tupo still kwenye mchakato huo.
Oh yeah. Okay.
Yeah, right now focusing is the singles, you know, making my Afro Bongo music to the world na nini, you know, kupata ile,
Interesting. Can't wait kwa hicho kinachokuja kutoka kwa Loui. So bila shaka leo umemfahamu vizuri kabisa. Next time unaiona Hennessy, My Queen, Selema na zingine, utakuwa unapata picha nzuri kabisa. Kumbe jamaa kwanza anajielewa, amejipanga na
yeah, for real.
anajua anachotaka.
Yeah.
So plans in the future kumalizia degree yako IFM ipo?
Ah, bro.
Kuna wengine wakifanikiwa sana wanataka warudi wamalizie.
Mi question, swali ni moja, swali ni moja. Kwa sababu kila mtu ana namna yake kwa nini, kila mtu ana reason. You know, you have your own reason kwa nini you started this Chill na Sky na nini.
Ehe. Yeah.
You have your plans and your goals. Mimi since I was a little kid, you know, growing up, wanted to be a musician, wanted to be a superstar, wanted to be a global musician.
Okay.
I don't see myself in school. I don't, no, I don't see myself. But you know, nasema hivi kwamba I'm just influencing other kids ambao mko nyumbani. You know, just keep tight in your education na nini vitu kama hivyo. Usimuone kwa sababu Loui eti katoka kafanya mziki Hennessy imeenda na you think kwamba it will be that simple. No, life is not like that. Lakini I just want you to keep tight in your socks na nini, just believe it. Kwangu mimi, this is how I'm just going to make it. So kwa sababu kuna muda nilikuwa najifikiria nasema, if I'm going to give up in music and I'm not going to do music on my bed, you know, tunasema kwamba on your dead bed, sawa, I'll be regretting kwamba kwa nini yani sikufanyaga, yani kwa nini sikufanyaga kitu fulani, you know.
Yeah.
So for me it's all about, you know, when you see Loui, you just see Afro Bongo, you just see music.
Okay.
That's it.
Muziki 100%.
Yeah, 100%.
Thanks sana Loui, my pleasure kuwa na wewe leo.
Yeah, thank you so much.
Kila la heri, uko na talent na uko na vision na umepania kweli kweli kufanya mambo makubwa.
Thank you so much. Yeah.
And thanks kwa kuiwakilisha Tanzania vilivyo.
Thank you so much, man.
Au sio?
Yeah, thank you so much. Nashukuru sana. Last but not least, nyimbo zangu zinapatikana katika digital platform zote, Spotify, Deezer, iTunes, you know, stream muziki, just share my music, subscribe to my YouTube channel, follow me on my Instagram, I am Loui underscore, Twitter underscore I am Loui. Peace out. Afro Bongo Pioneer.
Interesting sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi hapa ST Bongo. Hii ilikuwa ni Chill na Sky. And next time, kwa heri.